Karibuni sana jioni ya leo. Bwana ana neno kwa ajili yetu wapendwa jioni ya leo. Moja ya masomo mazuri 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 ajabu ambayo tunawakaribisha tuweze kuyatafakari pamoja. Anwani ya makazi ya nyumba ya Mungu jangwani. Tanzania inapitia kipindi cha kuweka anwani za makazi, physical address, kwamba katika jangwa tulilopo, katika jangwa hili la dhambi, ipo nyumba ya Mungu. Na jioni ya leo tunaenda kushirikiana kuijua anwani ya makazi, physical address, physical address, anwani ya makazi ya nyumba ya Mungu. Huenda mmoja ya mambo ya kuvutia sana wapendwa, mambo ya kuvutia mno ni kupata nyumba ambayo unaweza kupumzika ukiwa safarini, hasa safari ndefu ya kutembea kwa miguu, jua limewaka, umekatisha kijiji baada ya kijiji, kupata nyumba mahali ambapo utapumzika, utakunywa maji. Na safari hii ni katikati ya jangwa lenye jua kali, joto, kupata mahali ambapo panaitwa nyumbani, ambapo utapumzika ni jambo la kuvutia sana. Siku moja Yesu na malaika zake walikuwa wakitembea wakisafiri kwenda Sodoma na Gomora, kwenye ile miji ya Sodoma na Gomora, na wakapata nyumba ya Abraham ambayo ilikuwa kwa kweli katika mazingira ya jangwa. Wakapata nyumba ya Abraham na wakapumzika, wakanywa maji, wakanawishwa miguu, wakakarimiwa. Inapendeza mno mno kupata nyumba ambayo unaweza ukapumzika ukiwa jangwani. Na katika majangwa haya na majangwa ya leo, maisha ya leo, majangwa ya misongo ya maisha, majangwa ya umasikini, majangwa ya magonjwa, unatamani ungepata mahali ambapo unaweza ukakimbia, ukalia, wakayaelewa machozi yako, ukahuzunika, wakaelewa huzuni yako, mahali ambapo wanaweza wakakukumbatia kwa ukweli, wakakwambia pole, wakajaribu kusaidia kubeba mzigo wako. Inapendeza katika safari ya jangwa kupata mahali ambapo unaweza ukapumzika. Katika baadhi ya majangwa mengi leo ndiko wanakojificha magaidi, ndiko wanakofanya mazoezi ya kufanya ujangili, ndiko wanapojiandaa kufanya ujangili mwingi. Jihadhari, jihadhari unapohangaika kutafuta nyumba ya kupumzika, nyumba ya kunywa maji, nyumba ya kunawa miguu, nyumba ya kulala kidogo. Omba sana usije ukaangukia kwenye nyumba ya maadui. Omba sana. Wapendwa, kulikuwa na vita Israeli, vita kati ya Yabini mfalme wa Kanani na wana wa Israeli. Na vita hii imeelezwa katika kitabu cha Waamuzi sura ya 4. Na Debora nabii mwanamke, mke wa Lapidoth, alikuwa ndiye kiongozi wa Israeli kipindi hicho, mwamuzi. Na alikuwa na kamanda wake anaitwa Baraka. Lakini mfalme Yabini naye alikuwa na kamanda wake anaitwa Sisera. Mungu alipigana upande wa Debora na majeshi ya adui yakakimbia. Sisera akakimbia jangwani akiwa amechoka, anaogopa maisha yake yataenda kukoma, maana vita iko kinyume chake. Sisera katika ile Waamuzi 4:17, Sisera akafika kwenye mji fulani, nyumba ya mama Yaeli. Akafika kwenye nyumba ya mama Yaeli, akamwambia, mama, nimechoka, mama, naomba maji ya kunywa.
Mama akamgundua huyu ni Sisera, adui wa watu wa Mungu. Ameomba maji ya kunywa, mimi nitampa maziwa. Omba, uwe mwangalifu ukiomba kitu kimoja alafu mtu anakuongezea kingine ambacho hujaomba. Sisera, hiyo kanuni ya kufundishwa na mama yake, nadhani akafurahia maziwa ya baridi akanywa. Akamwambia mama Yaeli, nina usingizi, naomba nafasi nilale. Mama Yaeli akamwambia sawa kabisa, akamtandikia. Sisera akamwambia wakija wanajeshi waambie simo humu ndani. Akamwambia sawa kabisa. Kimoyomoyo anasema wewe ndio ulitaka kutufanya tuwe wajane kwa kuua waume zetu. Wewe ndio ulitaka kufanya watoto wetu wa kiume wauawe. Wewe ndio ulitaka kuleta majanga makubwa katika Israel, alafu unategemea nitakufanyia haki. Jihadhari na hema uliloangukia. Mama Yaeli akasubiri wakati amelala. Huo ndio ulikuwa mwisho wa Sisera. Yule mama naye alikuwa na ujasiri, akashika nyundo na kigingi, kijiti chenye ncha kali, akiwa na usingizi amelala, akamuua Sisera. Tukiwa katika jangwa hili la dhambi, tukikimbia na kujaribu kulihama, kuna nyakati tunachoka na tunatafuta nyumba ya Mungu, mahali penye kivuli, mahali pa kupumzikia. Utakuwa salama tu ukijua anwani ya nyumba ya Mungu. Maana usipojua anwani ya nyumba ya Mungu, tena anwani ya makazi ya nyumba ya Mungu sio anwani ya PO Box 47. Hiyo inafaa kupokelea barua, lakini nataka kujua anwani ya makazi itakayoniambia mtaa ni huu, nyumba namba hii. Unajua anwani za makazi zina uhakika wa kukufikisha pale unapotaka kwenda, zinakuwa na jina la eneo, zinakuwa na jina la barabara, zinakuwa na jina la mtaa husika, alafu zinakuwa na namba ya nyumba. Na jioni ya leo Bwana anaenda kutupa hivyo vyote, kujua tunapokuwa hapa jangwani na tunatafuta mahali pa kupumzika, nyumba ya Mungu iko wapi? Iko eneo gani? Iko mtaa gani? Iko barabara gani? Na ni nyumba namba ngapi? Nyumba ya Mungu iko wapi? Wapendwa, katika jangwa la maisha ya leo, neno la Mungu linaiita nyumba ya Mungu kuwa ni kanisa la Mungu. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 17, Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 15, Timotheo wa kwanza 3:15, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Katika jangwa hili nyumba ya Mungu ni kanisa la Mungu, na katika neno la Mungu kanisa linawakilishwa na alama nyingi sana, kanisa la Mungu. Lakini iko alama kubwa kubwa kubwa, kanisa la Mungu linawakilishwa na mwanamke. Mwanamke amepewa heshima kubwa ya kuwa mwakilishi wa kanisa la Mungu. Wa Efeso sura ya 5 mstari wa 22, 5:22, neno linasema enyi wake, 5 mstari wa 22 mpaka 24, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kanisa linalinganishwa na mwanamke. Kristo ndiye mume, kanisa linaye mume wake ambaye ni Kristo, na Mungu ana mke mmoja, ndilo kanisa lake. Ni mmoja, wapendwa, yeye ndiye Bwana wa kanisa na ni mmoja tu. Waefeso sura ya 4 mstari wa 5 anasema ni mmoja tu, maana kuna Bwana mmoja, imani, Bwana, imani, ubatizo mmoja moja. Mungu wa mbinguni sio mitala, anaye mke mmoja ambaye ni kanisa lake. Kwa kuwa shetani kusudi lake ni kutuangamiza, wapendwa, na anajua tukiangukia kwenye nyumba ya Mungu na tukijua anwani ya nyumba ya Mungu tutapata pumziko, tutapata mahitaji yetu yote. Akaenda kule jangwani ili atuchanganye, akaanzisha makanisa mengi. Akaenda jangwani ili atuchanganye, akaanzisha makanisa mengi, na hayo makanisa yote akayaita nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu. Ameweka nyumba hizo nyingi kutuchanganya kabisa. Lengo lake ni kuhakikisha tumeangukia kwenye nyumba isiyo sahihi ili atuangamize. Amejenga kanisa vingi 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 vingi, na kila siku yanazaliwa kiasi kwamba mpaka watu wamechanganyikiwa. Sasa kanisa la Mungu ni lipi? Litakuwa ni lipi kati ya haya mengi yaliyopo? Lipi litakuwa ndio lenyewe? Wapendwa, sio yote ambayo ni makanisa mengine, sio yote ambayo ni makanisa ya Mungu. Mengine yamejengwa yanafanana kama makanisa ya Mungu, lakini ni vituo vya majangili wa jangwani, ni vituo vya majambazi wa jangwani. Wameandika tu kanisa la Mungu kutudanganya, na ukiingia humo ndani utaangamia. Mungu hajatuacha gizani, ametupa anwani ya makazi ya kujua kanisa lake ni lipi. Unajua Nabii Isaya alitoa unabii. Alitoa unabii kuonyesha jinsi ambavyo Israeli itapata shida na maadui watakuja, wataiangamiza Israeli, wataua wanaume wote, kiasi kwamba wanawake saba, Isaya 4 mstari wa kwanza, anasema siku hiyo, ukianza mafungu ya mwisho ya sura ya 3, wanaume watauawa wote. Na anasema katika siku hiyo, 4 mstari wa kwanza, wanawake saba wataenda kumng'ang'ania mwanaume mmoja. Picha anayoichora Isaya inafanana sana na hali iliyoko leo. Isaya alikuwa aongelei makanisa, alikuwa anaongelea halisi kabisa, wanaume wengi wangeuawa. Nasikiliza maneno anayosema, siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, wakisema tutakula chakula chetu, tutavaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu hii. Wanaume wamekufa wote. Kwa hivyo basi, wewe mmoja ukiwa unaitwa Paulo, sisi wote tutaitwa Mrs. Paulo, angalau tuonekane tumeolewa. Sisi wote, mimi nitakuwa Mrs. Paulo, na wewe ukitambulishwa wewe ni nani? Mrs. Paulo. Na wewe Mrs. Paulo. Kwa hiyo saba wote wanajiita Mrs. Paulo, na wasema tutaondoa aibu, turuhusu tu tutumie jina lako, lakini hatutakudai chakula, hatutakudai matunzo, hatutafuata chochote kilicho chako, jina tu. Picha hiyo ya uhalisia uliokuwepo ninaifananisha na leo ambapo makanisa mengi wamekubali kulibeba jina la Yesu, lakini wanafundisha mafundisho yao, wanafundisha taratibu zao, hawana uchungu na kujiuliza huyu Yesu anataka nini. Wanafuata desturi zao wenyewe, wanamuita Bwana Bwana, lakini hawana ukweli wa neno lake. Hili linatokea katika macho yetu, na ninasikitika sana ya kwamba mtu mmoja aliniambia, bwana, makanisa yanalipa. Moja ya biashara zinazolipa sana ni makanisa. Kaambia, wewe bwana, kweli wewe roho za watu uziweke rehani? Sasa hapana, unaweka tu kahema hapo, alafu unapiga picha yako na mke wako alafu unaanza kufanya maombi mazito mazito, Watu wana njaa na neno la Mungu, watakuja. Wakija wakitoa sadaka, umepata lunch ya siku hiyo, umesogeza maisha. Bwana akuhurumie wewe unayefanya hivyo, maana unajenga pango la Ibilisi. Wapendwa, katika jangwa hili, pamoja na mkanganyiko wa makanisa haya yote, watoto wa Mungu hawana haja ya kupotea. Leo tunayo dira. Tuliongea habari ya dira, compass, ambayo ni neno la Mungu, na neno hili limetupa ramani, limetupa anwani ya makazi ya nyumba ya Mungu katika mchanganyiko wa makanisa mengi yaliyoko hapa, ambao inatuchanganya kujua ni nyumba gani ya Mungu tutakayoenda kupumzika. Neno lisilokosea ambalo ni dira limetuonyesha kabisa tunawezaje kuipata nyumba ya Mungu hapa jangwani. Lakini wapendwa, habari njema zaidi ni hii: neno hili halijatupa tu dira, halijatupa tu anwani ya makazi ya nyumba ya Mungu jangwani. Neno hili pia limetupa anwani ya makazi ya nyumba ya shetani. Una haja ya kupotea. Imetuonyesha anwani ya nyumba ya Mungu ni hii, anwani ya nyumba ya shetani ni hii. Ukiamua kupotea umechagua mwenyewe, lakini dira hii haijatuacha gizani. Anwani zote mbili tumepewa, na anwani hizi wapendwa, ni sifa na alama za kanisa la kweli ambalo ni mke halali wa Kristo. Lakini pia tumepewa sifa na alama za kanisa la uongo ambaye ni mke aliyetalikiwa, aliyefukuzwa, mke ambaye si halali wa Kristo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 kimeelezea vizuri kanisa hili. Ufunuo wa Yohana tusome kwa pamoja sura ile ya 12. Ufunuo wa Yohana 12 tusome kwa pamoja kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa sita. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, aliyevikwa jua. Wewe umevaa gauni, nimevaa koti, nimevaa suruali, lakini mwanamke huyu wa Ufunuo 12 yeye amevaa jua, ndiyo nguo yake. Nguo iliyomfunika ni jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa ana mimba, ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto yule akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Nyikani ndiyo jangwani, wapendwa. Mwanamke akakimbilia nyikani au jangwani, mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Picha ya mwanamke msafi, kanisa la Mungu. Na katika maneno hayo twapata kabisa anwani ya makazi yake. Lakini Mungu hakutuacha hapo tu, ametueleza pia picha ya yule mwingine ambaye ni kanisa la uongo. Ufunuo sura ya 17. Ufunuo sura ile ya 17, napo tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ufunuo 17 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu wa yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani tena. Wote wawili wanakutana huko jangwani. Huyu naye jangwani, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa, amelewa, amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu kwa ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwa nini wastaajabu? Nitakuambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Anwani ya kanisa la uongo tumepewa, anwani ya kanisa la ukweli tumepewa. Ukichagua sasa kupotea, kwa nini upotee? Leo tutashughulika na anwani ya kanisa la kweli. Wapendwa, ukiwa mwanafunzi mnyenyekevu wa neno la Mungu huwezi kupotea. Haiwezekani kupotea, hata kama mambo yanachanganya kiasi gani. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Huwezi kupotea. Na Bwana Yesu katika Mathayo sura ya 22 mstari wa 29 aliwaambia wasikilizaji wake, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Watakatifu wa Baba, watumishi wa Mungu, watoto mlioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, hatuna sababu ya kupotea. Tutapotea tu kama tutakataa kujifunza maandiko na kujifunza uweza wa Mungu. Wapendwa, hawa wanawake wawili ni lugha za picha zinazotumika katika unabii, na lugha hizi zimewafanya watu wengi wameogopa kusoma unabii. Lakini ngoja niwape habari njema. Unabii huu ulitolewa kwa ajili yetu, tuusome, tuuelewe, ili utusaidie katika safari ya kutoka jangwani. Habari njema ni hii: unabii wote wa Biblia unatafasiriwa na Biblia yenyewe, wala hauna haja ya kutoka mtafasiri kutoka nje. Na Bwana aliweka kwa lugha za picha ili wale ambao wana shauku ya kutaka kujua, hao tu ndio wajue. Wale ambao wanataka kulima juu juu, hata wachimba dhahabu wanajua ukitaka kulima juu juu utaambulia tu mawe. Mawe nayo yana thamani, sio mabaya. Mawe haya unaokota, unarushia mbwa, unafukuzia kuku, nayo yana thamani, si ndio? Huwa tunatumia kujengea misingi ya nyumba na nini, na yapo nayo yana thamani. Lakini ukitaka dhahabu lazima uende chini, lazima uchimbe ndani. Na Yesu anasema ili upate dhahabu iliyojificha katika neno lake, ili upate dhahabu iliyomo humu ndani, lazima uchimbe chini. Na ukichimba na kuchimba na kuchimba, utatoka na tofali la dhahabu ya ukweli wa neno la Mungu. Hawezi kukuacha, anazawadia juhudi za kila wanaochimba kutafuta ukweli, na hatuna haja ya kuogopa. Hebu tuziangalie kwa makini hizi alama. Mwanamke huyu alikuwa amevikwa jua, sifa za kanisa la kweli la Mungu. Alikuwa amevikwa jua, na hili jua katika Zaburi 84 mstari wa 11 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni jua na ngano na ngao. Bwana Mungu wako ndiye jua na ngao. Na Malaki Malaki sura ile ya 4 mstari wa 2 anaongea habari ya jua la haki, na hii haki ililetwa na Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo ndio lile jua. Mwanamke huyu alivikwa na injili ya Yesu Kristo iliyoletwa na Agano Jipya. Mwezi aliyoukanyaga katika kitabu kile cha Zaburi 89 mstari wa 37, mwezi nao umetafasiriwa huko pale. Zaburi 89 mstari wa 37, kitathibitika milele kama mwezi, shahidi aliye mwaminifu. Unajua hata wanasayansi wanakubali kwamba mwezi hauna mwanga wake. Ukiona mwanga wa mwezi, mwezi ukitoa mwanga ni ushahidi kwamba jua lipo. Kwa hivyo kila unapouona mwezi, kila unapoona mwanga wa mwezi, mwezi ni shahidi mwaminifu ya kwamba jua la haki ambalo ni Yesu Kristo yupo, na mwezi unaakisi mwanga kutoka kwa jua. Ukiona mwanga wa mwezi, mwezi unasema nisingekuwa na mwanga huu kama jua lisingekuwepo. Na ndivyo unabii kwamba mwanamke huyu amevikwa kipindi chote cha historia ya kanisa. Agano la Kale nuru yake ilikuwa inatolewa kutoka kwa Agano Jipya, Yesu Kristo. Na juu ya kichwa chake alikuwa na taji ya zile nyota zinazowakilisha wote mitume 12 na makabila 12 ya Israeli. Sasa pakajitokeza ishara nyingine, joka. Na hili joka nalo limetafasiriwa. Ufunuo 12 mstari wa 9, Ufunuo 12 mstari wa 9 amemsema kabisa huyo joka ni nani. 12 mstari wa 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Mwanamke, kanisa la Mungu limevikwa nuru ya Yesu Kristo ya Agano Jipya, na amesimama juu ya misingi ya Agano la Kale, mwezi na wale vinara wa kanisa, mitume 12 na makabila 12 ya Israeli yako juu ya kichwa chake, yote yanawakilisha kanisa. Ana mimba, pembeni yuko Shetani, joka. Joka Shetani, na linataka kufanya nini? Tulisoma 12 mstari wa 4. Lenyewe lijoka liko pale linasubiri mtoto akizaliwa limle limwangamize. Na kinachofanya Shetani ashindwe kufanya hivyo ni mstari wa 5, kwamba mtoto alipozaliwa, Ufunuo 12 mstari wa 5, alinyakuliwa kwenda mbinguni. Na Yesu aliponyakuliwa kwenda mbinguni, kilichofuata ilikuwa ni vita. 12 mstari wa 13. Ufunuo 12 mstari wa 13, baada ya kuwa mtoto aliyetaka kumuua ameshindwa, ili fungu ni la maana sana. Baada ya kuwa ameshindwa kumharibu mtoto aliyezaliwa, 12 mstari wa 13, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke, alimtesa. Kumuudhi ndio kumtesa. Alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Wapendwa, na maudhi haya yaliendelea. Mstari wa 6, mwanamke huyu akakimbia akaenda jangwani, nyikani, mahali ambapo hapakuwa na watu kwa muda wa siku 1260. Hizo siku nazo zimetafasiriwa. Ezekieli sura ile ya 4 mstari wa 6. Ezekieli sura ya 4 imetafasiri kwamba katika unabii siku moja ni mwaka mmoja. Ngoja tuivunje vunje unabii huu kidogo. Mwanamke ni kanisa, mtoto aliyeko tumboni ni Bwana Yesu. Na hapa huwa inachanganya watu kwamba mbona aliyembeba mtoto tumboni ni Bikira Maria? Kwa hivyo huenda huyu mwanamke ni Bikira Maria. Bikira Maria alikuwa ni chombo ambacho Mungu alimtumia kumleta Bwana Yesu hapa duniani.
Lakini mtoto alizaliwa kutoka kwenye kanisa. Bikira Maria alikuwa sehemu ya kanisa. Bwana anawatumia watu mmoja mmoja kuwakilisha kazi za kanisa. Na unabii unavyoendelea hauwezi kabisa kumfit kwenye hiyo picha. Bikira Maria alifanya kwa niaba ya kanisa. Kanisa lilizaa mtoto na mtoto huyu alikuwa Bwana Yesu, na joka lilitaka kumharibu. Shetani haji kufanya kazi yeye kama yeye, anatumia mawakala wake. Na historia ya Biblia na historia ya dunia vinaonyesha wazi kwamba nguvu iliyotaka kumharibu Bwana Yesu mara baada ya kubatizwa ilikuwa ni Rumi ya kipagani. Herode aliposikia mtoto anazaliwa na anaitwa mfalme, aliamuru watoto wadogo wauawe, na wengi waliuawa. Yesu aliponea chupu chupu, akakimbilia Afrika, Misri ndiko alikoponea, lakini watoto wengi wengi waliangamia. Herode alitaka kumwangamiza Bwana Yesu, na haikuishia tu katika utoto wake. Ufalme wa Kirumi uliendelea kumuinda Yesu katika huduma zake zote. Alipokuwa akiendelea kufundisha, waliendelea kumuinda mpaka wakafaulu kumsurubisha msalabani. Ijumaa ile walimsurubisha msalabani na wakajua wamemmaliza. Na siku ya kwanza ya juma, Jumapili, utawala wa Kirumi tena ukaweka walinzi kuhakikisha ya kwamba hakuna anayekuja kuiba mwili wa Yesu. Ni joka hilo ambalo linakazana kuhakikisha kazi yote ya ukombozi ambayo Yesu amekuja kuifanya imeshindikana. Bwana alituma malaika mmoja akaleta tetemeko kubwa ambalo lilisambaratisha wote. Bwana Yesu akanyakuliwa kwenda mbinguni kuketi upande wa kuume wa Baba yake. Shetani akashindwa, na kushindwa kwake hakuridhika, akaja kufanya vita na mwanamke, kanisa, kwamba tumemkosa mtoto, sasa tutalitesa kanisa la Mungu, tutawatesa wafuasi wa ukweli, na watateswa kwa siku 1260 ambayo ni sawa na miaka 1260. Joka lilimkimbiza mwanamke, likaikimbiza kanisa. Utawala wa Kirumi ukalikimbiza kanisa, likaenda jikani kwa siku 1260 ambayo ni sawa na miaka 1260. Na hapa tena wapendwa, tunaenda kwenye historia. Unajua historia na Biblia ni kama jiwe moja lilikuwa moja, alafu likavunjika, alafu ukilirudisha vinapatana kabisa. Biblia inatabiri, historia inatuambia kile kilichotabiriwa na Biblia kilitimia. Na historia inasema wazi kabisa ya kwamba kukimbizwa kwa kanisa kutoka mijini, kutoka miongoni mwa watu kwenda nyikani, kwenda mafichoni, zinaitwa zama za giza. Na zama hizi historia imeandika bila kukosea, zilianza mwaka 538 baada ya Kristo, mateso yalipotangazwa sasa na kanisa la Kirumi. Sio tena Rumi ya kipagani, sasa ni Rumi ya kidini. Rumi ya kidini. Kanisa la Rumi lilikuwa ni kanisa safi sana, zuri. Mtume Paulo aliandika wakala kwa Warumi, Wakristo waliokuwepo kwenye kanisa la Rumi, lakini baadaye walikuja viongozi waliopenda madaraka, viongozi ambao walikaribisha mafundisho ya uongo, na kila waliporekebishwa waliwaua waliowarekebisha. Waliporekebishwa na Martin Luther walifanya jitihada za kumuua. Waliporekebishwa na wana matengenezo walifanya jitihada za kuwaua, na waliua na kuua na kuua mpaka kanisa la Mungu likahama, likakimbilia kwenye mapango, kwenye milima ya Ulaya, likakaa milimani. Waaminifu wa Mungu wakaishi kwenye mapango. Bara la Ulaya lilikuwa halikaliki.
Wafuasi wa kweli wa Mungu wasingeweza kukaa katika bara la Ulaya kwa sababu mamlaka na nguvu ya kanisa la Kirumi yalikuwa kila kona ya bara la Ulaya. Na kila kona ya bara la Ulaya ukisema kinyume na kanisa, ukiliambia kanisa mbona umebadili amri ya Mungu, kanisa mbona kuna ufisadi ndani ya kanisa, kanisa mbona mnafanya 1 2 3, walikuwa hawana mjadala na wewe. Chomwa moto, rushwa kwenye simba wakali, futwa kwenye ushirika wa makanisa, na kanisa lilikuwa gizani. Na wapendwa wengi walihama bara la Ulaya wakakimbia kwenda kutafuta mahali pa kujificha kwenye bara la Amerika. Zaidi ya waaminifu milioni 50 waliuawa ndani ya miaka 1260. Ukweli ulizimwa. Kanisa la Mungu halikuwa limekufa, lakini lilikuwa mafichoni, lilikuwa nyikani. Ukweli ulikuwa hauwezi kuhubiriwa hadharani hivi. Neno la Mungu lilikuwa haliruhusiwi kusomwa na washiriki wa kawaida. Ziliandaliwa liturgia ambazo zilikuwa zinakalilishwa tu waumini, na wengine walizikalili kwa lugha ya Kilatini, hata walikuwa hawajui wanachosema ni nini. Kazi yao ilikuwa ni kusomewa tu na kusema amina. Watu walidanganywa, dunia ilipelekwa kwenye giza nene la kiroho. Kanisa lililokuwa safi, lililokuwa linamtafuta Mungu wa kweli, likaingiliwa. Lilipoingiliwa, Mungu akaliacha, akachukua waaminifu wake, akaenda kuwaficha kwenye milima, kwenye mapango, wakahama. Historia inasema wengi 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 waliliacha bara la Ulaya kwa kukimbia mateso ambayo yanafanywa kwa jina la Yesu, mauaji yaliyofanywa kwa jina la Yesu. Ukikutwa unasoma Biblia, adhabu ilikuwa ni kifo, huruhusiwi kusoma Biblia. Watu waliachwa gizani kwa sababu ya ubinafsi wa viongozi wachache ambao walilichafua kanisa ambalo lilianza vizuri. Na kanisa la Mungu limepewa utambulisho. Ufunuo 12 mstari wa 17 anafupisha sifa za hili kanisa. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Waliosalia walikuwa wengi, lakini wakabakia waliosalia. Wapendwa, lilikuwa kanisa lile lile lililoanza Edeni, lilikuwa ni lile lile. Ni sawa na treni yenye mabehewa meusi ambayo ikiingia ndani ya handaki haionekani, maana imeingia ndani ya handaki, imemezwa treni yote ndani ya handaki. Itakapotoka upande wa pili haitoki na rangi nyekundu, inatoka na rangi ile ile nyeusi. Ni sawa na wewe uliyenunua kitambaa cha suti ya njano. Sijui kama huwa kuna suti za njano, lakini basi kule Kongo huwa tunavaa za njano, nyekundu, zote zinavaliwa. Ya njano, rafiki zangu Kongo, Bwana wabariki, wanang'aa kabisa, wanawaka. Kama umenunua kitambaa cha suti ya njano, kikakatwa, kikashona koti, kikakatwa, kikashona suruali, alafu ulipoenda kuchukua wakakwambia kipo kitambaa kilichobaki, kipo kilichosalia. Kitambaa kilichosalia hakiwezi kikawa cheusi, kitakuwa cha njano kama kile cha awali. Wazao wake waliosalia, kanisa la Mungu lililosalia litakuwa na tabia za kanisa la Mungu tokea Edeni. Hawatakuwa na tabia tofauti, maana ni treni lile lile, maana ni kitambaa kile kile.
Tabia yake itakuwa sawa. Watazishika amri za Mungu, hawataasi. Watoto wa Mungu kwa karne zote wamemtii Mungu wao, wamemtii Mungu wao, hawajawahi kuabudu sanamu. Watoto wa Mungu, maana amri ya Mungu inasema, amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Haiwezekani watoto wa Mungu wakaabudu sanamu, hawajawahi kuabudu sanamu tokea Adamu. Wafuasi wa Mungu wa miaka yote hawajawahi kuabudu sanamu, hawajawahi, maana amri ya Mungu imewakataza wasifanye hivyo. Watoto wa Mungu hawajawahi kuvunja Sabato. Toka Edeni wameitunza Sabato. Abrahamu ameitunza, wana wa Israeli wameitunza, mitume wameitunza. Watazishika amri za Mungu na watakuwa pia na ushuhuda wa Yesu. Hawatadharau ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu katika Ufunuo 19 mstari wa 10. Ufunuo wa Yohana 19 mstari ule wa 10. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwamba kwa karne zote Mungu hajawahi kuliacha kanisa lake bila roho ya unabii. Wamekuwepo muda wote, wamekuwepo tokea Eden, kipindi chote wamekuwepo. Tumetoka mchana wa leo, tumetoka sasa hivi tu kuangalia habari ya nabii Debora, nabii Hulda, nabii Elia, nabii Elisha. Kanisa la Mungu kwa karne zote wameheshimu karama ya unabii. Wapendwa, tumeitwa kumheshimu Mungu. Mkinipenda, Yohana 14:15. Mkinipenda wapendwa, mtafanya nini? Mkinipenda kwenye vituo tuseme kwa sauti, mkinipenda mtafanya nini? Mtazishika amri zangu. Na Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 anasema hivyo hivyo, amri zake sio nzito. Huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, na amri zake sio nzito. Hakuna iliyo nzito. Hata zile zinazoonekana ni nzito ni kwa sababu tulianza kuziasi, kwa hiyo inakuwa ngumu kurudi, lakini sio nzito. Hamna ambayo ni nzito. Ametuita tumpende. Lakini wapendwa, kanisa la Mungu limeitwa kuhubiri ujumbe wa mwisho. Ufunuo wa Yohana 14 kuanzia mstari wa 6 hadi 12 kuna jumbe za malaika watatu, na ujumbe huu unahubiriwa kwa kila taifa, lugha na jamaa. Ndio maana leo tunapohubiri hapa Waarabu wanasikia. Leo tunapohubiri hapa Wafaransa wanasikia. Leo tunapohubiri hapa Wanyarwanda wanasikia, Waingereza wanasikia. Na tungekuwa na fursa tungeweka zote. Ukweli ni kwamba moja ya habari njema za mikutano hii, Wachina wawili wamebatizwa. Habari zimeenda mpaka kwa Wachina. Ujumbe huu unaenda kote, ili liwe kanisa la Mungu, sio la kijiji kimoja tu. Ukienda kijiji kingine hulikuti, ni mtu tu amejianzishia kahema kake hapa. Unauliza sasa, wewe unahubiria nani? Akasema mimi mwanzo ni hapa hapa tu na mwisho ni hapa hapa. Sasa kanisa linatakiwa liende kwa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Ili ujue ili ndilo kanisa la Mungu, lazima liende kila kona ya dunia. Wapendwa, nitalitambuaje kanisa la Mungu? Kwanza, halikuwepo kwenye picha Kuanzia mwaka huo 538 mpaka 1798 ni sifa ya kihistoria. Kanisa lililokuwepo kipindi hicho ni lile lililokuwa linatesa. Kanisa la Mungu halikuwepo maana lilikuwa linateswa. Sifa ya pili ya kanisa tumesema linazitunza amri za Mungu. Sifa nyingine ya kanisa linaheshimu roho ya unabii. Sifa nyingine ya kanisa ni kanisa la ulimwengu wote, na hili kanisa litahubiria kila mahali zile jumbe kubwa. Litawaambia watu habari ya hukumu, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Litawaambia watu habari ya kanisa la uongo Babeli, Ufunuo 14 mstari wa 8, habari ya anguko la Babeli, tutaongea habari zake kesho. Litaambia dunia juu ya onyo la adhabu ya Mungu la ujumbe wa malaika watatu katika ile sura ya 12 ya Ufunuo, kuanzia mstari wa sura ya 14 ya Ufunuo kuanzia ule mstari wa 9. Litawaonya juu ya ibada ya sanamu. Kanisa la kweli la Mungu litakuwa la ulimwengu wote. Je, inawezekana kuliona hilo kanisa? Katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 9 Bwana amesema inawezekana. Luka 11 mstari ule wa 9, Luka 11 mstari wa 9, tafuteni nanyi mtaona. Tafuta, wala huwezi kuhangaika, nawe utaona. Ukitafuta utaona. Na makanisa si yote yenye sifa hizi. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ukilipata hili kanisa ufanyeje? Matendo ya Mitume 2 mstari wa 47. Matendo ya Mitume 2:47. Ukilipata hili kanisa ufanyeje? Batiza, jiunge na kanisa hilo. Batizwa, hiyo ni nyumba ya Mungu jangwani. Ukilipata kanisa hilo, hiyo ni nyumba ya Mungu jangwani. Na Bwana Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 16, Yohana 10:16, Bwana anasema anao kondoo wengine wapo kwenye makanisa hayo ambayo kwa bahati mbaya yamedanganya watu, lakini anasema hao nao atawaita, atawaita hao nao ili awe mchungaji mmoja na kundi moja. Na ndiyo maana Ufunuo 18 mstari wa 2 anatoa wito. 18 mstari wa 2, tokeni kwake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Babeli ni mfumo wa dini unaofundisha mafundisho kinyume na Biblia. Biblia inatangaza Babeli umeanguka, umeanguka, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na mstari wa 4, Ufunuo 14, 18 mstari wa 4, anaita, anasema tokeni, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zao wala msipokee mapigo ambayo watapigwa. Wapendwa, mimi nimejifunza, nimelitafuta hili kanisa nikazikuta hizi sifa zote kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Nimejifunza kwa bidii, nikalitafuta, nikakagua, nikaziangalia hizi sifa. Ndiyo maana nina ujasiri wa kukualika, jiunge na kanisa hili, jiunge na kanisa hili, maana linalifundisha neno la Mungu kama lilivyo na limekidhi zile sifa zote ambazo zimetolewa katika kitabu cha unabii. Wapendwa, Yesu anatuita leo. Usipotee. Yawezekana umeangukia kwenye nyumba ambayo siyo nyumba ya Baba. Umeangukia kwenye moja ya nyumba ambayo siyo nyumba ya Baba. Jioni ya leo Yesu anasema wazi, mwanangu, rudi nyumbani. Njoo, njoo mwanangu, njoo kwenye mwamba wenye imara, njoo ujifiche. Na njoo, njoo kabisa na uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Wale ambao mlibatizwa zamani, Yesu anawaonya, anawasihi muwe waaminifu kufanya wajibu wenu mnapoketi katika nyumba ya Baba. Anaita leo wale ambao wangependa kujitoa kwa mara nyingine tena, Kwamba mimi nitabaki kwenye nyumba ya Mungu, sitatoka kuingia kwenye nyumba ya magaidi na majangili zinazofanana na nyumba ya Baba, nitabaki. Inawezekana kuna mmoja anayesema mimi sikujua ukweli huu, leo ninakubali kujiunga na nyumba hii ya Baba. Naomba usimame tunapoomba pamoja. Madanganyifu ni mengi, hata uliyeko ndani, shetani yuko mlangoni anasubiri utoke kwenye mikutano kama hii, utoke akulaghai, akudanganye, akudhoofishe. Lakini fanya msimamo jioni ya leo, sitoki. Niko kwenye nyumba ya Baba, sitoki. Fanya uamuzi wa kubatizwa. Wewe ambaye hujabatizwa bado, bado kuna nafasi. 232 wamebatizwa Nyahanga, 1700 NGBF na maelfu kwenye vituo vingine. Lakini jioni ya leo kuna nafasi. Pita mbele, pita mbele, kubali ubatizo. Pita mbele, njoo. Bwana anasema njoo ujifiche kwangu mimi niliye mwamba wenye imara. Pita mbele kama hujafanya uamuzi bado. Leo jioni ya leo ni kwa ajili yako. Njoo, njoo kijana, njoo, njoo binti, usichelewe, kimbia. Wachungaji wako hapa kukupokea, lakini wapendwa, Mungu wako wa mbinguni yuko hapa kukupokea. Ni wewe. Tulioko nje, sogea, sogea, njoo mbele. Ni wewe, ni wewe Mungu anayekusubiri. Piga hatua, njoo mbele, usisubiri. Bwana ameongea nanyi wote tulioko nje. Njoo, njoo, kubali wito huu wa wokovu. Njoo ujifiche kwenye mwamba wenye imara. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu. Njoo mpendwa, njoo. Unisafi na dhambi, unifanya mshindi. Bwana akubariki binti wa Yesu. Mnasemaje kwa ajili yake? Njoo na wewe mpendwa kijana, njoo. Bwana akubariki. Kwenye vituo njoo, pita mbele, usiogope mtu katika jangwa hili. Njoo ujifiche, njoo ujifiche chini ya mwamba wenye imara. Huko nje tembea, njoo. Humu ndani njoo. Bwana anakuita kwenye vituo. Wewe uliyeko nyumbani, sogea karibu na TV yako, Bwana anakuona. Jitoe jioni ya leo, jitoe. Saa ya wokovu ni leo, kesho sio yetu. Kwa kazi zote pia zitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha. Njoo mpendwa, endelea kutembea. Sina cha mkononi, naja msalabani. Njoo mwambie Yesu, mimi ni tupu, nivike. Mimi ni mnyonge, nishike. Njoo, Bwana akubariki. Njoo, njoo mpendwa, mwambie nili mchafu naja, oh, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini, oh, nakwenda kaburini, nipaapo mbinguni, na kuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Endelea kuja, endelea kuja tunapoimba beti la mwisho tena. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, Wenye imara, Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakuja kwako kujificha jioni ya leo. Tunaomba utupokee. Maji yaliyotoka ubavuni mwako na damu iliyotiririka kutoka kwenye fuvu la kichwa chako, kutoka kwenye vidonda vya mgongoni mwako, kutoka kwenye vidonda vya misumari iliyogongwa mikononi mwako. Shetani alikuwa na hasira sana na wewe, lakini Baba ukasema, kwa ajili ya watoto wangu nitaibeba adhabu yao, ili waje wajifiche chini yangu mimi niliye mwamba wenye imara. Baba, tumekuja kwako. Jangwa hili lina nyumba nyingi za uongo. Tumekuja kwenye kanisa lako, tunaomba tupate pumziko, tunaomba tujifiche kwako. Tumesimama wote tukikusihi, shetani asitudanganye akatupeleka kwenye nyumba zingine zilizojaa majangili na magaidi ambao nia yao ni kuangamiza roho zetu. Baba, tusaidie tubakie mikononi mwako. Watoto wako wanyenyekevu wameshinda aibu, wamepiga hatua kuja mbele pale kwenye vituo, mbele ya ile skrini, muone yule mama, muone yule baba, waone hawa waliokuja hapa Nyahanga, wapokee kwa mikono yako ya upendo. Wamekubali kubatizwa leo, kujiunga na maelfu ambao wamekubali wito wa ubatizo kwenye vituo vingi. Baba, wakumbatie, wafiche, wasidanganyike na madanganyifu mengi yaliyoko duniani leo. Amani yako iwe nao, wape furaha. Na Baba, sote tunapoondoka tulinde, turudi majumbani mwetu salama, turudishe tena kesho, siku utakapotufunulia tena siri zingine kubwa za kututoa jangwani. Neema yako iwe nasi na upendo wako uambatane nasi, utulinde hatua zetu tusijikwae njiani, sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Amina.